Nyuma hapo kwenye speaker, sogeni hapa, kule nyuma vutikeni. Ma CCM yatakuja kupiga picha kule, wakipiga picha ipige hapa, alafu hapa kati hapa nyuma sogeni hapa. Oya masela kule, njooni katikati basi hapa nipate mzuka. Njooni, njooni, njooni huko, njooni huko. Oya huko. Hapa kama Yesu kiongozi njoo. Unakaa kwenye hii sio send off, njoo huko na. Habari hiyo. Hivyo ipo sasa. Makamu sasa hapa ukija mambo yatakuwa sawa sawa. Huko sawa. Njooni, njooni masela wangu, njooni. Njooni tumchane mama hapa mistari. Mama anaupiga mwingi. Mama, mama, hapo maskini. Si mnasikia hizo mbwembwe? Hii pause. Bukoba leo ni siku yetu ya tatu toka tumeingia Kagera. Nataka niwahakikishie, sijaona CCM mkoa huu. Sijaona. Haipo. Ila kitu kimenishangaza. Mimi dada yangu ameolewa Kagera. Kwa nimekuja mara nyingi na mikutano hapa. Na makamu mwenyekiti, miaka ya nyuma mimi nilikuwa nauza apples hapa kwa wazungu hapa. Kwa hiyo napajua jua hapa. Kwa Wahindi madukani huko. Sikiliza Kagera. Mkoa wenu ni kati ya mikoa minne maskini au mitano Tanzania. Nimepita Muleba, Biharamulo, na pajua Ngara, Kyerwa. Mmezungukwa na maji, mna kahawa, mna samaki, mnaweza mkalima vanila, alizeti, mna ndizi, alafu mnaongoza kwa umaskini. Alafu nyie ndo watu mnajifanyaga mkiongea Kiswahili mnachanganya na Kiingereza. Wakati na sijui kwa nini nilisahau hicho kitu. Tukiwa hapo Chief Karumna anaongea na mimi nikakumbuka nilishawahi kusoma mahali. Unajiuliza Kagera inakuwaje maskini? Umepita kwenye mabonde huko kama chumu, una kahawa. Baada ya mafuta katika soko la dunia, mafuta zao bidhaa namba 2 inayoongoza kwa kuuzwa kwenye soko la dunia ni kahawa, na 70% ya kahawa ya Tanzania inatoka Kagera. Alafu Kagera inaongoza kwa umaskini. Alafu kuna boya katikati yenu ana huu mji, hata kama mngekuwa hamna kahawa, visiwa mlivyo navyo, bei mlizonavyo kama Kemondo, Muleba imezungukwa na maji, ina mountain top nzuri, ungefanya utalii wa maji safi na fishing tourism hapa, vijana usingeona barabarani wanaendesha bodaboda. Mnaendesha bodaboda kwa sababu tunaongoza wapumbavu.
Sasa hivi tunalipia 500 kwa wiki.
People na bado nataka mkamuliwe ili mpate akili. Tukipiga people ziitike sawa sawa. Sasa sikiliza Bukoba, sikiliza. Mnafahamu chama chetu kiko kwenye kitu kinaitwa no reforms no election. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyika amekuwa mbunge, Dr. Slaa amekuwa mbunge, Heche amekuwa mbunge. Najua maana ya kuwa mbunge ni nini. Nikitaka niwe mbunge Arusha kesho nakuwa mbunge. Naamua nakuwa chawa, nakuwa fara tu. Nikiwa fara mimi kesho napata cheo. Lakini hali ni mbaya. Uchaguzi kila mwaka unaua. Katika kila uchaguzi nilioingia Arusha watu walikufa, watu walivunjika.
Sikia wanaondoka, shukuruni Mungu kwa sababu kamati kuu ya mbinguni imekaa inataka kufanya chama hiki kuwa chama halisi cha upinzani cha kupigania watu, sio chama cha madalali. Wacha waende. Leo Mdude hayupo, mwanaharakati wetu wa siasa za upinzani na haki za binadamu hayupo. Taarifa zinakuja ameuawa, wengine wanasema ametolewa macho kwa sababu ya kupigania nchi. Mawazo amekufa, tumemzika kwa sababu ya uchaguzi. Beni Saanane hayupo, watu wamekufa, tumezika watu. Akwilina aliuawa, alikuwa anapita tu binti ya watu, alafu mpumbavu mmoja anasema tunawachelewesha ndoto zetu. Ndoto yako sio kuwa mbunge, ndoto yako ni kuishi na mke wako. Ubunge ni kazi ya wananchi. Stephen Biko alisema hivi, ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na heshima, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimeenda lokapu zaidi ya mara 150, nimekwenda jela mara nyingi, nimekosa kuuawa mara 3, nimekwenda mahakamani mara nyingi. Ubunge ingekuwa ni kazi yenye hadhi, nisingeenda polisi, nisingeenda jela. Ubunge tunaotafuta sasa, ama jambo tunaotafuta sasa ni usawa kwa watu wote. Nisiwe mbunge, lakini mjukuu wangu aseme kulikuwepo na wazazi makini walipigania nchi yetu. Watoto hawa vipi? Unajua mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riziki. Mnajua wimbo?
Hawa vipi hawa?
Vipi? Nilipaswa nianze nao Waboya kwa sababu hii kazi sio rahisi. Tunatembea barabarani usiku kucha, tunaishi kwa mashaka. Unaona kila aliyepanda hapa anamsema rais, anamsema IGP, anamsema mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ugomvi wetu sisi hatupigani nao maskari wadogo, tunapigana na baba zao na hatuogopi kwa ajili yenu nyie. Sasa narudi kwenu nyie wananchi. Napiga piga makofi, mjipigie na nyie makofi nikiwachana mistari. Nyie mnafanya maisha ya nchi yanakuwa mabaya. Tumeibiwaje kura vitongoji vyote? Tumeibiwaje kura mitaa yote? Tumeibiwaje kura vijiji vyote? Ni kwa sababu ya uoga. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Nyie mnasababisha maisha yetu yanakuwa magumu. Na mnatuliza, oh Mheshimiwa Lema, nyie Chadema mnafanyaje? Tuko nyuma yenu, usikae nyuma yangu.
Nyuma yangu unafanya nini wewe? Tukae mbele wote tutafuta nchi salama. Kuna wanaume hapa wanasikiliza mikutano. Mama, kama mume wako
anasikiliza mkutano nyuma ya kanisa, anamwogopa mtendaji, anamwogopa OCD, anamwogopa DC, ukienda nyumbani mpe kanga.
Nchi hii inaumizwa na uoga.
Uoga. Uoga. Lissu yuko mahakamani jela kwa kosa la kuonewa. Ameonewa kabisa, amekamatwa Mbinga, tulikuwa naye. Wamepiga mabomu mengi polisi. Mimi vijana wa Mbinga wakanibeba wakanikimbiza. Nikajua Mungu wangu hapa ndo nimetekwa hapa mimi leo.
Lissu juzi alikuwa anaanza mgomo
wa chakula. Lissu ni kilema, kapigwa risasi nyingi, amechana tumbo mara 25. Amelazwa hospitali miaka 4. Amekuja ana mguu mmoja mfupi, amejaa chuma kila mahali, akipita airport analia, utafikia amebeba reli. Lakini bado amekuja anachechemea,
anapigania mabadiliko.
Kapigwa risasi, ametibiwa miaka 4, amerudi anaendelea. Alafu juzi yuko magereza, kesi yake inachezewa, anaona nje huku wananchi amchukue hatua, anatangaza kwamba taanza mgomo wa kutokula. Maana yake ni kwamba bora nife kuliko niendelee hivi. Wananchi mmesikia, mmebaki nje, wala msijali, kazi yenu kushangilia mpira Simba na Yanga. Nani karoga nchi? Nani karoga?
Polisi. Huyu askari amekula
kiapo cha kulinda raia na mali yake kwa gharama ya maisha yake. Kama umekula kiapo cha kulinda raia na mali yake kwa gharama ya maisha yake, unakuwaje tena mzembe unapewa amri ya kusaidia wizi wa kura na kuharibu taifa lako? Ni bora hiyo kazi uache. Kazi yenyewe mnaipigania inawapa shilingi ngapi kwa mwezi? Na hapa sergeant ukistaafu unapewa milioni 15.
Haitojenga hata kiwanja.
Mbunge mnamsaidia akimaliza muda wako wa miaka 5 anapewa milioni 300. Mnashinda barabarani usiku,
mnateseka. Mvua ya kwenu, jua la kwenu, upepo wa kwenu,
risasi ikipigwa mnafuata nyie, wala sio inaibiwa nyumba yako, inaibiwa nyumba ya mtu mwingine, unakwenda wewe kukinga kifua. Your job is a noble work. Kazi yenu ni kazi ya thamani ya utukufu. Lindeni wa utukufu kwa kukataa amri za kipuuzi. Tuangalia kama majambazi wakati tunapigania mishahara yenu, mnatuangalia kama wahalifu wakati tunapigania maslahi na ustawi wa nchi hii. Sasa
watu wa Kagera,
watu wa Kagera, naomba
mnisikize kwa makini sana,
kwa makini sana. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba ule mzigo wangu, naomba watu watano nimalizie.
Sasa hapo mtaonaje? Hawa watapanda, wataweza? Watu watano. Angalia msije mkaniangushie huko kwenu. Naomba kamanda njoo. Watu watano ingia. Hapa watu watano. Na mama mmoja, mama na baba, mama
mmoja anaweza kapanda hapa. Wewe njoo, njoo kamanda. Njoo watu sita, njooni hapa. Sasa hapa watu wataona ama wasogee. Pandeni juu. Bwana, hii ngoma iko sawa sawa? Tusianze drama. Simama. Simama nyuma ya huyu. Banana banana usimsogelee
sana huyo. Ndugu zangu, kwa nini tunasema tume huru ya uchaguzi ni muhimu? Sikiliza. No. Vai kitambaa. Basi wewe ni mfano, tunajua wewe upendi hii, hata mimi siyapendi haya kabisa. Ni pepo Baba, katika jina la Yesu nakemea. Hapa. Ndugu zangu, huyu ni Rais Samia. Sikilizeni kwa makini. Huyu ni nani? Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Si ndio? Huyu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Siwezi kuivaa.
Huyu no, ni mfano kama. Naomba kofia.
Mimi nimeokoka, siwezi kuivaa kofia. Niliapa.
Basi shuka, shuka. Kama huwezi kuivaa shuka. Ndio kama. Huyu Samia anamteua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu kaa nyuma. Mheshimiwa Rais, sogea mbele kidogo. Naomba kofia. Alafu huyu Samia ambaye ni mgombea wa CCM, mwenyekiti wa CCM, amiri jeshi mkuu, anamteua mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sogea. Alafu huyu Samia, naomba kofia, anamteua, naomba mtu mmoja. Tafadhali, hebu njooni nifuate mfano. Acheni mizaa, hebu njooni. Njoo.
Anamteua mkuu wa wilaya ya Bukoba mjini, huyu hapa, ambaye huyu mkuu wa wilaya kwa katiba ya CCM ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, si ndio? Naomba kofia. Huyu Samia anamteua, naomba mtu mmoja. Njoo panda mara moja kama. Panda, panda mara moja. Panda mara moja. Anamteua mkurugenzi wa halmashauri
ya manispaa Bukoba, huyu hapa. Alafu naomba ibaki moja. Huyu Samia yuko hapa. Huyu ni mtendaji, yuko nyuma ya mkurugenzi. Hawa wote hawa ndio wanaosimamia uchaguzi.
Tunamwambia rais, mama, wewe si umeupiga mwingi, si umejenga mabarabara, si hakuna kama mama? Basi mama, hii timu ni ya kwako, tunataka tubadilishe mfumo wa uchaguzi.
Simba na Yanga ikicheza, refa sio Manara, mama ananuna, anamkamata Lissu.
Sasa nauliza Kagera, kwa tume hii hapa kuna mechi ya nani? Kuna mechi ya nani? Asante Mheshimiwa Rais, nirudisheni vitendea kazi vyangu, shukeni chini.
Rushe huko.
Wa Tanzania. Nimeshikashika ama nafikiri.
Sikiliza, msidharau mtu aliyetengeneza mkakati wa Samia kuitwa mama. Kama kuna mtu na mheshimu katika siasa za CCM ni aliyeanza mama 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 mama. Si mnajua anachosema?
Samia sio mama yenu.
Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa nchi. Kwa nini mama mama limetengenezwa sana? Ili tukitaka kumsema eti tuone tunamsema mama mama. Kwa hiyo unaanza na ukimsema tu anakupigia simu. Sasa Mheshimiwa Lema, unajua mama ana shida na wewe, alifanya mpaka mkarudi. Usimseme mama. Hapo usimseme mama, unaona kama ni mama yako. Samia sio mama yangu. Samia sio mama yako, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakemewa hakikosewa, atapongezwa akifanya vyema, ataonywa akikosea, kwa sababu yeye ni mtumishi wetu na sio bosi wetu. Sijui kama umeelewa. Sasa namalizia kwa kumwita Mnyika. Kuna minong'ono inaendelea. Sasa Mheshimiwa Lema, wewe kama ni jasiri hivyo, mbona ulitoroka ukakimbilia Canada, Bukoba? Mimi nilisikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi ile nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka nitakapokuita. Wewe ukisikia hivyo unafanyaje?
Muhammad mwenyewe, Mtume
Muhammad mwenyewe aliendaga Madina, sio? Yesu mwenyewe Yusufu alisikia sauti kipindi cha Herode, Yusufu, chukue Maria na mtoto uende mpaka nchi. Yusufu akachukua Yesu akaingia mitini. Na mimi ndugu zangu nilisoma ramani ya kukata shingo nikaingia mitini. Nimekaa kule miaka kadhaa, sauti ikanijia, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako.